Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Exclusive kupitia SamMisago, Malkia Khadija Kopa. Ukifika Uingereza bwana, ukiulizia Malkia pale watu watakushangaa kwa sababu Malkia yuko ni mmoja tu, na ukifika Bongo ukiulizia Malkia pia watakushangaa kwa sababu yuko mmoja pia. Shimako.
Maraba mzima.
Safi. Kwanza kinachoshangaza kila siku unapoonekana ni mupya.
Kujitunza, kujitunza ya.
Kujitunza.
Najitunza sana, natunza ngozi yangu na hicho ndio muhimu zaidi. Watu wengi wanatumia makrimu wanazeeka upesi. Mimi situmii krimu wala situmii madudu yoyote ya nani, kwa hiyo niko vizuri. Natumia vitu vya asili, basi niko vizuri na mimi mwenyewe najitunza, najiheshimu. Maanake kujitunza kwa kujiheshimu nako vile vile nako kuna kufanya mtu uonekane una nuru, uko vizuri.
Nakumbuka juzi kati napitia kwenye page yako ya Instagram, kuna clip moja nilikutana nayo pale ya watangazaji wa kutoka EFM wakisikiliza nyimbo, na wewe pia ulikuwepo pale. I think ulikuwa umeenda kwa ajili ya interview na ukasema kwamba kumbe watangazaji wanazijua nyimbo zetu ila sijui kinakuwa ni nini tu. So far unafikiri ni nini tatizo kwamba kutoipa ya time taarab au ni nini?
Tatizo ni media zenyewe nahisi kwa wanaiweka nyuma, labda wanahisi ni mziki ambao labda haupendwi na watu au ni mziki wa watu maalumu, wakati mziki wa taarabu ni mziki wa watu wote, vijana, watoto, watu wazima. Ni mziki ambaye mtu anaweza kwenda, mtu yoyote, hata ukiwa na mamako mzazi unaweza kwenda kwenye taarabu, tofauti na mziki mingine. Sasa sijui kwa nini wakati zamani media zilikuwa zinatupa nafasi kubwa, na ndio maana sisi tukafika hapa tulipokuweko.
Nakumbuka miaka nyuma kipindi Mzee Yusuf hajaondoka kwenye muziki wa taarab, ilikuwa mna competition kubwa sana kati yako wewe na yeye. Sasa hivi ameondoka, umebaki peke yako. Unafikiri ni nini tatizo wa vijana wengine wanashindwa kufanya vizuri?
Unajua vijana wa siku hizi wengi hawazingatii kazi vilivyo. Mzee mwenyewe alikuwa anazingatia, anaiona hii ni kazi yake ambayo inamuingizia pesa. Anazingatia kama ajira. Unajua hii kazi ni kama ajira. Lakini vijana wengi wanahisi hii kazi kama ni kujiburudisha tu. Yeye mwenyewe tu aonekane ana sauti nzuri, labda anaimba vizuri, basi. Na ndio maana yake matokeo yake wanakwenda kuimbia baa, nionekane tu na watu, mradi nionekane tu na watu. Kumbe hii unajitengenezea CV, unajitengenezea njia wewe mwenyewe ya kuonekana wewe adimu ili upate nafasi ya kufanya vizuri, upate pesa. Kwa hiyo wakati ule yuko mzee, lazima na unapokuwa na competition lazima na wewe unakuwa uko unanielia. Lakini ikiwa competition hamna, inakuwa kidogo nani ile sanaa inashuka. Kwa hiyo vijana sasa hivi wao kazi zao chuki za kawaida tu. Na kila ukifanya vizuri wewe wanakuchukia. Badala wao kuja kuuliza tufanye nini au tufanye nini, hamna. Hata kusema basi mama wewe uko, basi hebu njoo tufanye hichi, tufanye, hamna. Anajiona yeye kisha kuwa superstar, akiimba nyimbo zake mbili tatu, akiona katoka kwenye Insta kaimba kapata follow, basi kisha kuwa superstar mkubwa, anaanza tena mimi superstar, mimi superstar. Sasa superstar wa kusema kwenye mdomo, superstar kwenye stage. Na stage uonekane na watu, uitwe, ufanye show kubwa, ndio superstar. Mimi hapa nilipo bado najiona sijawa superstar bado. Lakini sasa wao wanavaa vile vyeo mapema. Kwa hiyo ndio maana hawawezi kufanya ushindani wa taarab. Na wengi wao si watunzi, wanatungiwa. Kwa hiyo mara nyingi mtu anakuwa akimuudhi mtunzi, shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Lakini sasa mimi mtunzi hawezi kunikasirikia, maana mimi mwenyewe pia natunga. Akikasirika mtunzi mimi naendelea.
Tunaelekea katika Vocal Fest 2019. Of course kuna matamasha mengi ambayo yanaandaliwa, lakini mwisho wa siku yanakuwa yanapotea tu. So far lengo ni nini kubwa mbali tu na kuburudisha?
Lengo kubwa sana lao hawa ni kwa sababu ya kusomesha ya mambo ya kilimo. Kwa sababu unajua sasa hivi kwetu hapa Tanzania kilimo ni biashara kubwa sana, ila vijana watu wengi hawafanyi hiyo. Lakini kilimo ni biashara kubwa sana sana sana. Na mimi mwenyewe pia nimeipenda hiyo, mpaka mimi mwenyewe mpaka nahamasika sijui nifanye biashara ya kilimo, kwa sababu si wengine tunaishia kuimba, hatutafuti nafasi nyingine kama hizi. Hizi nafasi fursa ambazo za kuzitumia ili uweze kujiongezea kipato, uache kuhangaika kuombaomba. Maana wasanii wengi kazi zetu kuombaomba, tunapigiwa kelele na watu kwa kupenda kuombaomba. Siku mbili tatu umetoa nyimbo mbili tatu, umepata pata vihela nini, ukitoa nyimbo ikiwa mbaya, hujapata show, umemalizika. Unakuwa huna kitu, umeshamaliza kila kitu, inakuwa tena unaanza kuombaomba. Lakini sasa ukiwa na fursa nyingine kama hii ya kilimo, Unaweza kupata fursa ukawa bado unaendelea kujitegemea na kufanya mambo mengine. Hata ukisema sasa hivi naacha mziki, bado maisha yanakwenda. Sio tena unaacha mziki unaonekana unahangaika mitaani na kipande cha gazeti. Unaniona enzi zangu hizi?
Mambo yanakuwa ni mengi.
Mambo yanakuwa mengi.
Mbali pia na kuburudisha, I think utakuwepo kuna kuinua vipaji vya watu ambao wanakuja sasa hivi, wasanii wadogo. So far ni lengo ni kuwapeleka wapi zaidi, sio kwamba tu wamemaliza pale basi.
Kwa kusema kweli haya mwenyewe hii Green 8 ndo anajua, kwa sababu mimi amenichukua kama msanii ngaka nielezea lengo letu kufanya hivi, na yeye mwenyewe nadhani ndo anajua baada ya kuinua hivyo vipaji watafanyaje, na hasa wenyewe wanavyotegemea ni kwa sababu ya vijana wa Morogoro, kwa sababu kule ndo iliko ndani yao ndo wanakokimbilia zaidi. Kwa hiyo nadhani yeye mwenyewe atakujibu, anajua zaidi.
Mwaka 2018 ulifanya vizuri sana kwenye tamasha la Wasafi Festival. Tarehe 19 hapo Muleba, tarehe 21 Tabora. So far tutegemee kukuona kwenye jukwaa.
Hii ya tarehe 19 na 21 mimi sitokuwepo, kwa sababu mimi tarehe 19 nakwenda Moshi. Rais anafungua njia ya reli kule Moshi. Kwa hiyo mimi nitakuwa kule na perform tarehe 20. Tarehe 21 nafikiri ndio nitakuwa narudi. Kwa hiyo sitokuwa na nafasi ya kwenda kwenye tamasha.
Malkia Khadija Kopa, umeshambulia majukwaa mengi sana. Of course hata utofauti wa majukwaa utakuwa unafahamu. Utofauti wa tamasha la Wasafi Festival na matamasha mengine yani uko wapi?
Hauna tofauti kubwa tuseme, kwa sababu matamasha yote nahisi yanakuwa mazuri tu na utaratibu wake unakuwa mzuri, wanajitahidi. Hauna tofauti. Hauna tofauti, ila sema unaposimama na mastaa wale walo kama kina Diamond kina nani, kunataka kazi mpaka ukafika pale watu wakushangilie, wakuone mtu umesimama, na hasa ukisimama na hawa vijana wa Bongo Flava, kuna kazi, kwa sababu wapenzi wengi wanakuja kwenye matamasha ni vijana. Kwa hiyo na wewe kama mimi umri wangu naona mtu mzima. Kwa hiyo unatakiwa ufanye vitu vya ziada vya kuweza kuwafurahisha vijana, kwenda na wakati. Kwa hiyo na mimi najitahidi kwenda na wakati, najitahidi kwenda na vijana, ndio maana napata fursa hiyo kwa ajili ya kuwaburudisha vijana. Lakini ina kazi sana. Ina kazi, lazima uchemshe akili. Mimi ukinipandisha kwenye tamasha la taarabu, naona kama ninakula uji kwa kijiko tu.
Mwaka 2020 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu Tanzania. Of course, kitu gani ambacho unazingatia kabla hujapokea chochote kutoka kwa mwanasiasa ili kisikuharibie wewe CV yako kama msanii?
Mimi nazingatia, mimi ni msanii bwana, unajua ikifika wakati wa kampeni nakuwa kwenye kampeni. Lakini nikimaliza kampeni mimi huwa si mtu wa porojo porojo mitaani. Najua ninachokifanya kwa sababu mimi ni msanii. Ukiwa nani, kuna watu wa upinzani wanaweza kuchukia nini. Tukiwa kwenye stage kila mtu na siasa ya chama chake. Tukishuka marafiki. Kwa hiyo hicho ndio kinachonijengea heshima yangu kwenye sanaa, bado ninakuwa sishuki hata kama nikiwa na kwa kwenye siasa. Tukitoka hapa ni marafiki, tunabadilishana mawazo, tunacheka, tunafurahi, tutabishana, lakini tunabishana kimapenzi, sio kubishana kwa ugomvi na nini. Kwa hiyo haini ondoe popote, na kwa sababu na msimamo wangu naujua na nakijua kitu gani ninachokifanya. Kwa hiyo hainipi tabu.
Juzi kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz alitease kusainisha msanii mpya katika lebo ile pale. Anaweza kawa ni Zuchu kinamna moja ama nyingine.
Sijui Diamond mwenyewe ndo anajua.
Zuchu unakaa naye hamjapiga piga story, mama bana mimi ndo nasainiwa pale.
Unajua kuna vitu vingine hata kama hutaki useme, wenyewe watasema wenyewe. Wenyewe watasema wenyewe.
Anashukuru sana. Kitu gani ambacho ungependa kuongea na mashabiki sasa hivi kupitia SamMisago Media?
Mashabiki wangu nawaambia mimi nipo na najua kama nimetoa nyimbo yangu Inawasha inakwenda sasa hivi na inapigwa sana, inasumbua, imewaweka watu chini sana. Kwa hiyo wakati wote ni video itakuwa tayari na natoa tena wimbo mwingine mpya. Na niliwakosesha video za nyuma tangu amefariki mume wangu nilikuwa sikuwa na nguvu ya kufanya video za nyuma kama miaka 5 hivi. Maka wanasema nguvu ni nguvu, ni kifedha na vitu vingine. Kwa hiyo na zile video nyingine zile za nyuma mjini chuo kikuu nini zote nazifanya zile video. Kwa hiyo mtapata video mpya zangu kama 5 hivi mfano, alafu sina muda mrefu nataka kutoa nyimbo nyingine mpya ambayo itakuja kuwa nayo kiboko nayo.
Alafu pia mlifanya ngoma na Diamond Platnumz, anasema nawe. Sasa vipi sasa hivi hamjafikiria kutengeneza kitu kingine, kwa sababu ile ilienda sana unajua?
Sijui ya mwenyewe, lakini mimi kuna wimbo fulani aliniambia mama, wimbo ulinifanya mimi niweze ni Ndio ulonihamasisha kuimba wimbo wa marehemu mwanangu le Nipepee. Kwa hiyo niliwahi kumwambia Diamond mimi nataka basi tuje tuifanye hii nyimbo. Kwa hiyo nataka nimwambie Diamond tuifanye ile nyimbo, kwa sababu atapata yeye kumbukumbu na mimi nitapata kumbukumbu ya marehemu mwanangu. Kumbe alikuwa anasikilizwa hata na mastaa ya. Oh.
Asante sana.
Haya, asante.